Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Karibu sana katika studio zetu hizi. Update za leo ni za mwanamama mmoja mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania anayeitwa Christina Shusho. Kuna picha ambayo aliirusha katika akaunti yake ya Instagram akiwa na mwanaume mmoja ambaye hajulikani ni nani, watu hawafahamu ni mme wake, ni mpenzi wake, ni kaka yake, ni nani, wakiwa wameshikana, inaonekana ni kama wapo kwenye mahusiano fulani kutokana na wimbo uliokuwa ukisindikizwa katika picha hiyo wa mwimbaji wa Bongo Flava anayeitwa Diamond Platnumz. Sasa picha hiyo na klipu hiyo imeleta utata na taharuki, watu wameingia kwenye maswali mengi wakisema huyu si mwimbaji wa nyimbo za Injili, inakuweje ameweka wimbo wa kidunia wa mwimbaji wa nyimbo za kidunia za Bongo Flava Diamond Platnumz? Lakini pia huyo mwanaume ni nani? Huyu si alisema kwamba ametoka kwenye ndoa yake anataka kamtumikie Mungu? Sasa huyu ndiye Mungu ambaye anataka mtumikie? Hapa ndo Mungu alipomwambia aje hapa. Huyu anayekumbatiana naye ni mtu ambaye ana macheni, ana matatuu, amevaa macheni ya ajabu ajabu, matatuu, wakiwa wanashikana, tabasamu pana linaloonyesha kwamba hawa huenda wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa hiyo imeleta wasiwasi na mashaka. Sasa mimi nimeona leo nikuletee habari hii tuweze kujifunza, tuweze kuwekana sawa ili tuendelee kupiga mbio katika safari yetu hii ya imani. Kabla ya kuendelea, hebu usikilize japo kwa uchache, kisha mimi nitarudi na kuweka sawa jambo hili. Karibu sana.
Najua alimaanisha kuwa simfai, ila lakini angesema kuliko alichofanya miaka ntoni shai, akanimeza akantema, ya mapenzi numa vibaya vibaya vibaya. Mapenzi numa vibaya vibaya vibaya. Ile ghafla safari ndio inanifanya mimi usingizi sipati, huwa nakumbuka mbali, hasa nkisikia harufu yake ya marashi.
Ya, nadhani umekwisha kumsikiliza. Hii ndiyo klipu ambayo imeleta taharuki na maswali mengi juu ya watu wale wanaoamini. Kwa nini tunajaribu kuyaweka mambo sawa kama haya? Tunaweka sawa mambo kama haya na tunamweka sawa huyu Christina Shusho ni kwa sababu ana followers wengi sana ambao wanamfuatilia wakijua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa wakimuona katika mazingira haya, wakimuona katika hali hii, wengi wanatatanika, wengi wanashindwa kustahimili, wengine kweli wanaweza kaachana naye, lakini wale ambao wanampenda wataiga kile kitu, watajua hivyo ndivyo kumtumikia Mungu. Sasa kama watu wa Mungu, sawa na maandiko yanavyosema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Sisi kazi yetu ni kuyaweka sawa mambo kama haya. Injili maana yake ni habari njema mahali palipo na habari mbaya. Kama habari mbaya kama hii lazima tuiweke sawa, watu ambao tunahubiri Injili. Hiki kitendo alichokitenda. Hebu kabla sijaelezea kwa ufupi, naomba nikusomee katika kitabu hiki cha Wakorintho sura ile, Wakorintho wa pili sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 14, maandiko yanasema: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Maandiko yanatukataza tusiwe na ushirika Na watu wasioamini. Sizungumzii ile ya wewe kwenda kuwa karibu naye kutaka kwa ajili ya kutaka kumvuta, unaenda ili uweze kumvuta. Naongelea hiki kinachoendelea hapa. Hapa hamna cha kusema anataka mvute. Wimbo wenyewe unaonesha kwamba yeye ndiye aliyevutwa. Sasa Biblia inatuambia kwamba kuna sehemu gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Kuna mapatano gani hapo? Tukiona kitu kama hiki tunaona hawa ndio wanaopotosha imani, ndio wanaofanya imani tukanwe. Sasa kama watu wa Mungu na kama walinzi wa Kristo, kama walinzi wa imani ya Kikristo, lazima watu kama hawa tuwaweke sawa, tuwaambie kwamba hiki wanachokifanya sio sawa. Hata kama wakitufunga, hata kama wakitushtaki, haina shida, lakini tumeitwa ili tuyaweke sawa mambo kama haya, tunyoshe mapito ya Bwana, tuwaambie watu huko si hakuna njia, kwa sababu tusipomkemea huyu ana followers wengi sana. Hao followers wanamuiga katika mambo mengi, na hiki wanaweza wakakiiga. Wakiona watu wa Mungu hawakemei, wataona kumbe basi wokovu na imani ndivyo ilivyo hivi, mbona hamna anayekemea? Huenda anachokifanya Christina Shusho ni sawa. Sasa watu wa Mungu lazima tuyaweke sawa, tuyanyoshe mapito ya Bwana kwamba hiki anachokifanya Christina Shusho sio, huo ni umalaya. Hiki kinachofanywa hapa ni umalaya, lazima kiwekwe sawa ili mapito ya Bwana yaweze kunyoka. Kwa hiyo Christina Shusho alichokifanya, amefanya kitu cha ovyo sana, cha ovyo sana. Na mimi ningependa kusema kwamba ni bora aachane na imani kabisa, aache imani, aingie huko duniani. Huko hatutamfuatilia, huko hatutakuwa na shida naye. Lakini kwanza kuchanganya changanya, mahala mwimbaji wa nyimbo za Injili, mara unamuona huku, hapana. Hakuna mapatano kati ya giza na nuru, hakuna sehemu kati ya mwenye haki na asiyeamini, hakuna sehemu yoyote, hakuna ushirikiano wote. Lazima haya mambo tuyaweke sawa. Christina Shusho, unatakiwa uache mara moja hiki ambacho unakitenda. Unauaibisha mwili wa Kristo, unafanya mwili wa Kristo kionekane ni kitu cha hovyo. Acha mara moja utakapoisikia sauti hii, la sivyo mkono wa Bwana na uwe juu yako, mkono wa Bwana na uwe juu yako katika yote unayoyatenda, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu. Umetoka kwa mume wako ukidanganya kusema kwamba Mungu ameniita na ameniambia kwamba wito alioniitia hauruhusu abaki kwenye ndoa yake, unataka atoke kwenye ndoa yake ili aende akamtumikie. Sasa huko ndo kumtumikia Mungu? Je, huko ndo kumtumikia Mungu? Haya unayoyafanya Christina Shusho ndo kumtumikia Mungu huko ambako kukakufanya uvunje ndoa yako, utoke kwenye ndoa yako kwa kisingizio cha kusema kwamba nataka nikamtumikie Mungu? Huku ndo kumtumikia Mungu? Hizi nyimbo unazopiga za kina Diamond hizi za mapenzi zinazohamasisha umalaya, huku ndo kumtumikia Mungu? Ni Mungu gani huyo ambaye unamwamini, ambaye amekuleta hapa? Mimi tulivyokuwa tunaongea mwanzoni kwamba ulichokifanya sio sawa, tulitukanwa, tulionekana tunafuatilia maisha ya watu, tulionekana sisi ni wambea sana, tunaacha kuhubiri Injili, tunazidi tu kufuatilia maisha ya watu. Sasa mimi nakwambia mwisho wa ubaya ni aibu. Hii aibu hii inakuhusu na unakokwenda ni kubaya sana. Lakini kwa faida ya wafuatiliaji wangu wa chaneli hii, nataka niwaambie kwamba Injili kazi yake ni kufuatilia maisha ya watu, ni kupambana na mamlaka, ni kusaisha mahali ambapo hapaendi sawa. Kwa nini nasema ni kupambana mamlaka? Mamlaka gani ambayo Injili inapambana nayo? Ni mamlaka ya uovu, mamlaka isiyotaka kutembea katika njia za haki, isiyotaka kufuata haki. Hiyo mamlaka Injili lazima ikapite ikapambane nayo. Injili ilikuja kufuatilia maisha ya watu. Watu gani? Watu ambao wanaishi kiolela, wanaishi ovyo ovyo, wanauweka uovu ni kama ni sehemu ya maisha. Injili lazima iwafuatilie hao watu na iwaambie ubaya wa maisha wanayoyaishi na iwakemee, ili na wengine waogope, ambao watatamani kuiga maisha kama hayo, watatamani kuyaweka maisha kama hayo ni kama ya kawaida. Kwa hiyo ndiyo kazi ya Injili. Christina Shusho, ninakwambia acha mara moja maisha hayo unayoyaendea. Usipoacha, mkono wa Bwana, hukumu ya Bwana Inakuja juu yako, inakuja juu yako. Hukumu ya Bwana inakuja juu yako kwa kuliaibisha jina la Bwana, kwa kulifanya jina la Bwana litukanwe. Umelitukanisha jina la Bwana Mungu wa majeshi kwa tabia zako na maisha yako ya hovyo. Ninakuonya kama mtu wa Mungu, acha mara moja. Usiposikia sauti hii yenye huruma na yenye upendo juu yako, mkono wa Bwana unakuja juu yako.